Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, nimepewa mtihani mkubwa kuongea mbele za mashehe zangu, lakini mara nyingi mpishi pale anapouelekeza mwiko, basi mwiko hauwezi kwenda pembeni. Yaani kama ni kwenye sufuria, mwiko hauwezi kwenda kwenye jiko. Kwa kuwa mashehe zangu na walimu zangu wameshaelekeza hilo, basi na mimi niongee walau kwa uchache, na hasa ikiwa ni nasaha kwenda kwa vijana wetu, lakini pia wale wote ambao pengine tumehudhuria. Ndugu zangu, hasa wahitimu, bila shaka mlikuwa na safari ndefu, takriban miaka 6 na zaidi, safari ambayo ndani yake mlitumia aina mbalimbali za usafiri ili kufika. Na leo tunataraji baada ya muda mfupi mutashuka kwenye chombo, maana mtakuwa mmehitimu kiwango cha thanawi. Lakini yafaa kukumbuka, kuhitimu kiwango cha thanawi sio mwisho wa safari. Ndiyo kwanza munaanza kuelekea kwenye malengo. Bado mbele yenu kuna digrii ya kwanza, mwingine akihitaji diploma na mengineyo mengi. Kwa hiyo kikubwa, usiridhike na kile ambacho tayari umeshakipata cha thanawi ukasema sina muda tena wa kujishughulisha na elimu kwa sababu tayari nina thanawi. Hii elimu ilivyo ni kama vile chakula. Ukila mlo mmoja ukishiba, baada ya muda utahitaji tena mlo mwingine. Lakini mara nyingine wakati umeshiba hata muda haujapita utahitaji kitu kingine, pengine maji, juisi, si kitu gani, ili tu uweze kunogesha ile shibe uliyokuwa nayo. Matarajio ya walimu ni kwamba wametoa kizazi kitakachoenda kubadilisha jamii. Wanahesabu nyinyi 12 ni jeshi, makomando nyinyi, ambao mna uwezo wa kuongoza 12,000 au zaidi. Kwa hiyo matarajio haya ya walimu zenu msiangushe, kwa sababu nyinyi leo humu ndani nyinyi ndio mnaoonekana kimavazi na kila kitu. Sasa hata mkitoka nje pia mtaonekana hivyo hivyo. Msipotumia vizuri kile ambacho mulijifunza na kukifanyia kazi ipasavyo, basi kweli kabisa itaonekana elimu hii haina maana. Watasema waangalie wale tulikwenda kwenye mahafali yao ya kuhitimu, lakini angalia walivyo, wanavuta sigara barabarani, wanakunywa pombe, hawaswali, sio hawafanyi nini. Kwa hiyo nyinyi yawezekana mnavyojiangalia ni tofauti na jamii inavyowaangalia. Pamoja na jamii kutokutilia umuhimu sana elimu hii, Lakini wale wachache ambao Allah amewawafikisha kupata kama mlivyopata nyinyi, basi huwa wanaangaliwa kwa jicho lingine la tofauti. Ukifanya nyinyi kati yenu akifanya moja baya, huwa nafasi yake anapochukuliwa ni kubwa mno, na mara nyingine panasemwa angalia yule, hata yule tulitegemea yeye ndio shekhe wetu, sababu kiwango mlichofikia, naam, tulitegemea ndio shekhe wetu ndio vile. Lakini kwa nini wakati mwingine anafanya kama kile lakini haambiwi? Ni kwa sababu nyinyi munacho mlichojivisha. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanalingana wale wanaojua na wasiojua? Jawabu, hawalingani. Kwa hiyo hata uovu akiufanya asiyejua na akiufanya anayejua, basi mara nyingi huwa inakuwa ni tofauti. Na ndio maana kuna matukio mengi pengine kwenye jamii unaweza kusikia kwenye mitandao, wakifanya pengine akiambiwa tu mwalimu wa madrasa, angalia lile tukio jinsi linavyochukuliwa, wakati pengine wapo wengine wenye nafasi kama wao wanaofanya, lakini hakuna uzito sana. Ndugu zangu, jitahidini sana kuyafanyia kazi yale ambayo mliojifunza ndani ya safari yenu hii, lakini pia msitosheke na hicho. Kumbukeni nyinyi sasa ndiyo markazi inayotembea mtaani. Hizo dufa zingine zilizopita pengine watu hawawajui, lakini nyinyi ndio mnaojulikana. Nyinyi ndio kioo cha markazi. Mkienda mtaani watu wanaiangalia markazi kupitia nyinyi. In khairan fa khairun, ikiwa vizuri basi wote watasifika vizuri, lakini mkiwa nyinyi vibaya, basi markazi nzima itaonekana haina maana. Chukueni mlichokichukua, kakitumieni kwenye matumizi ambayo yanatakiwa na ndiyo tarajiwa kutoka kwa walimu zenu. Ndugu zangu, mimi nisichukue muda mrefu sana, bali nitosheke kwa haya. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.